Basi mpigane.
Unatoa lini?
Natoa tarehe 12.
Tarehe 12.
Eh.
Sasa nyimbo geuza huku, geuza huku. Nyimbo tangu tumefanya mpaka leo watu wanatoa manyimbo. Mimi naenda kutoa ya piano ile pale. Natoa.
Sasa sikiliza. Akaunti zako zote nitazihaki.
Unazihaki?
Subiri wimbo wangu kwanza utoke.
Unajua vizuri uongozi wa Konde Gang.
Subiri wimbo wangu kwanza utoke.
Oya gang gang, oya gang gang. Oya, oya. Toroka mile.
Sasa sikiliza.
Ni kama
Unajua mfalme mambo yake waga kimya kimya.
Wapi wewe?
Anaga maneno mengi.
Ni kama tumetoroka mile.
Sasa sisi ni wadogo.
Utaharibu voko sasa kabla hujarekodi msanii.
Tuna.
Umeharibu.
Director Ken msikie.
Director Ken
Director Ken huyo hapa naongea naye Magoma tuna shoot. Baba Ken. Mzee wangu, mimi nataka kuondoka mjini mzee wangu, sikupati. Ninakusikiliza wewe mzee wangu.
Nini?
Tayari kila kitu.
Bwana Tigio moja ananipigia hapa, Tigio moja.
Kelele. Niko moto yani.
Tigio moja ananipigia hapa. Maliza kuongea na Ken, naongea na Tigio moja.
Yaani niko moto, yani niko moto. Aiza mimi nishaongea naye.
Bana, ni mzozo wa mawazo, ni mzozo wa maneno kati ya kijana kutoka katika lebo ya Konde Gang pamoja na kijana kutoka katika lebo ya Kings Music. Hao wawili walishafanya kazi katika siku za nyuma, lakini changamoto imekuwa kwamba ngoma hiyo kutoka ndio changamoto, kwa sababu Ibraah anajua kabisa amemfunika Vanilla, na ndio maana anamkomalia kwamba itoe ngoma hiyo kabla sijatoa ngoma yangu, kwa sababu anataka kuonyesha kwamba jamii bado mimi ni wa moto na bado mimi hapa uwezo wangu ni mkubwa. Sidhani kama kuna msanii ambaye amekuwa na chachu kubwa kwa hivi sasa tangu Ibraah aanze kutoa mangoma yake, lakini pia wasanii wengi sana wanahofia pale endapo watatoa ngoma afu msanii huyo huyo tena aachie tena ngoma nyingine, kiasi cha kwamba sidhani kama kwenye lebo yake Ibraah inamruhusu kwamba atoe ngoma kwa kipindi hichi, japo walisema kwamba atatoa ngoma nyingi kabla ya mwezi wa 12, ila sasa hivi inaonekana kwamba anaitegemea Januari, na akishatoa mangoma yote basi ndipo basi Januari hiyo basi ataifunga na kuifungua ipasavyo. Kwa mwaka 2024 Ibraah ameutendea haki, kwa mwaka 2024 Ibraah ameutendea maunyama, kwa sababu ukifuatilia ngoma ambazo ameshirikishwa zote utakuja kupata majibu kwamba amefanya poa siku hadi siku. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.